Haleluya. Awacho wach achiel kende manodong'nwa
Anasema moja tu ambayo ilibaki
en wach niya, wan gi kanisa to kanisa wano pok watieko ahinya.
hivi, tuko na kanisa na hiyo kanisa wako wamekamilisha vilivyo.
Koro josiasa man ka
Sasa wanasiasa ambao wako hapa,
manyo jaduong' lamo negi korka gidhi kawo telo.
ambao mzee alikuwa anawaombea, ndio wanaenda kupata ushindi.
Kanisa pod odong'nwa,
Kanisa iko pale, hawajapaka rangi, kuna vitu vidogo vidogo ambazo hazijafanyika.
pok wawiro range, nitie matindo tindo mapok watieko. Koro wakwayo josiasa
Anawasihi wanasiasa
gi jokanisa wa bende mantie,
na watu wa kanisa ambao wako, mtusaidie tukamilisha hiyo kanisa.
konywa gi tieko kanisa. Nyadundo marwa odhi.
Huyu mfupi wao ameenda.
Nyo gik kama koro waluonge ni toto.
Oh, ilifika mahali wanamuita mtoto.
Nyasaye oromo gi mago.
Mungu awatoshe na hayo.
Dot com iwinj mano.
Basi asante sana, baadaye ndio mtapata maombi sahihi. Ninarudisha tu GSA wetu. Mimi kwa majina ni Right Reverend Paul Sikobe nikiwa County Bishop wa Kisumu. Mbarikiwe.
Baba Askofu, Profesa, mama wetu daktari, senior bishops, makuhani na wasalimu, hamjambo. Jambo ya Yesu. Jambo tena. Waombolezaji wote fanyako mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao Yesu ametupenda, ametupatia uhai siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda na wakati, tunataka tuende direct, tupate neno la leo. Sina maneno mengi. Naitwa Right Reverend Francis Azuna, General Senior Administrator wa kanisa hili African Israel Nineveh. Leo nina GS, Bwana GS take over ili ukimbize ika program tuletee profesa. Karibu sana. Asante. Baada ya hii, kwa sababu profesa kuna mahali anakimbia, kati GS atakuwa amemaliza kumuingiza, wale wengine mtabaki mkiendelea. Profesa anataka kukimbia mahali. Asante.
Okay, Bwana asifiwe. Askofu mkuu, mama wetu daktari, makuhani wote na wasalimia kwa jina la Kristo, mlembe sana, mlembe zaidi. Haleluya. Wamama wote, vijana kwa wazee, mheshimiwa ambaye tuko naye hapa, mlembe sana, mlembe zaidi. Haleluya. Basi mimi sitaenda kwa mengi sababu ya saa, na mzee pia anatoka kuenda mbali sababu ya kazi ya Bwana. Nafikiria nina jambo mbili tu kwa mzee na kwa kanisa jumla. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mzee, nafikiria kwamba ni ombi langu, sababu kulingana na mambo ambayo ilikuwa hapo mbele ambayo unaelewa, nina vijana zaidi ya 20 pale Nairobi. I just say consider. Just consider, because when that it happened, chairman ni kijana ambaye ni Okungu, he could not be able to travel to Nineveh. So please consider. Bwana asifiwe. Haleluya. Tasema tu neno moja kwa mzee, ambapo neno nilipokuwa kwa nyumba ya kijana yake ambaye the last born ambaye ni Joshua, nikienda kutoa mtoto mahali pale, bahati mzuri nikapata mzee mahali pale, na akaniuliza, General Secretary, wewe ndio umekuja kufanya kazi hii? Nikamwambia ni mimi nimekuja kufanya hiyo kazi. So nilipomaliza kufanya hiyo kazi, aliniambia jambo moja, akanieleza, General Secretary, simama na makuhani, simama na askofu mkuu na mweke maombi mbele. Bwana asifiwe.